Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika kesi inayomkabili Feisal Salum pamoja na waajiri wake wa zamani Young Africa ni kuhusiana na kile ambacho kwa sasa kinaendelea. Ikumbukwe katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu alichoshwa na usaliti ambao ulikuwa ukifanywa na klabu ya soka ya Yanga. Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga aliweza kumsaliti mchezaji huyu ni kwamba aliweza kuahidiwa ataongezewa mshahara, lakini Yanga hawakufanya hivyo, na Feisal akaweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wanadharau, hawamsikilizi pale anapokuwa na shida. Kwa hiyo mchezaji huyu akaweza kuchukua majukumu mazito, anaweza kujichukulia majukumu ya kuamua kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambayo tukumbuke Feisal aliweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 112, pesa ambazo zilikuwa zimesalia wa mkataba wake na Yanga, ambapo ikumbukwe mkataba na Yanga mchezaji huyu unamalizika mwaka 2024. Kwa hiyo Feisal aliweza kufuata zile taratibu zote za uvunjaji wa mikataba, aliweza kulipa fedha zinazotakiwa kuvunja mkataba huo bila kusahau mishahara ya miezi mitatu akaweza kuiweka ili aweze kukamilisha kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Na ndipo Yanga walipozirudisha fedha hizo kwa Feisal Salum na kusema ndio alipokea fedha hizo, lakini fedha hizo zote wameweza kuzirudisha na kudai kwamba mchezaji huyo kama alitaka kuvunja mkataba basi wangekaa mezani ili waweze kujadili na si kuvunja mkataba kiolela kama yeye alivyofanya. Kwa hiyo Yanga wakamtaka Feisal arejee kambini, lakini Feisal akagoma. Yanga ikabidi waende TFF kwenda kumshtaki mchezaji huyo, na ndipo TFF kupitia kamati ya hadhi za wachezaji ilipoamuru kumuita Feisal waweze kukaa mezani kujadili kesi hiyo, kwa nini avunje mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club bila kuwashirikisha waajiri wake hao Yanga Sports Club. Na ndipo TFF walipokuja na majibu kwamba Feisal amekiuka kanuni za uvunjaji wa kimikataba. Kwa hiyo bado TFF inamtambua Feisal kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Feisal akaweza kuamuriwa kurudi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa za ndani kabisa ni kwamba Feitoto ameweza kugoma kurejea kambini Yanga licha ya kuandikiwa barua ya kutakiwa kurejea kikosini baada ya kesi yake kumalizika. Kiungo Feisal Salum Feitoto yupo zake visiwani Zanzibar huko akionekana akijinoa ama akifanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wengine. Mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine alimwandikia barua Fei ya kumtaka kurejea kikosini baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kumtaka kuwa mchezaji huyo ni halali ama ni mali halali ya klabu Yanga, kwani bado ana mkataba mpaka mwaka 2020. Lakini Feisal ameonekana akiwa huko kwao visiwani Zanzibar akifanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo Feisal ameweza kugoma kurejea kambini, lakini Feisal yeye kupitia mawakili wake wameweza kuwaomba TFF wairudie kuichunguza hii kesi. Yani Feisal amewasilisha maombi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023 na ameshalipa, anasubiri mrejeo ama anasubiri TFF kuweza kuisikiliza tena kesi yake kuirejea, kisha waje na majibu. Lakini wakishindwa kuja majibu mazuri, Feisal ataweza kupinga hukumu hiyo na moja kwa moja atakwenda FIFA kupitia mahakama ya usuluhishi ya kimichezo CAS. Kwa hiyo Feisal kule ndipo atakapokwenda kudai haki yake, kwa sababu ana vipengele vyote vile ambavyo aliweza kuvifuata, vipengele ambavyo vinamruhusu mchezaji kuondoka kama atalipa hela za usajili, atalipa hela ya mishahara yake miezi mitatu. Kwa hiyo ataruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo Feisal atakwenda CAS moja kwa moja iwapo TFF asiporejea na kumletea majibu mazuri, kwa sababu anaamini kwamba alifuata taratibu zote za uvunjaji wa kimikataba. Kwa hiyo kwa sasa Feisal ameomba TFF warejee shauri lake Iwapo TFF watashindwa kulirejea vizuri, basi moja kwa moja atakwenda kasi, na msimamo wa Feisal anakuambia ni ule ule, kuto kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hebu bwana, kama ni mdau wa michezo una nje ya kuongelea kuhusiana na sakata hili la Feisal pamoja na Yanga, nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.